Naam, hali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 5 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Hii ni 255 Tanzania na leo tutamwangalia Cody Gakpo, ambapo kurunzi ya kombe la dunia ikiwa inaendelea huko Qatar, lakini pia tutamtazama Erling Braut Haaland, lakini pia Muhammad Kudus kutoka Ghana, Matheus Cunha naye atakuwa kwenye headlines, lakini tutaweka jitihada zetu za dhati kabisa kumtazama Franck Kessie wa Ivory Coast, lakini pia tutamtazama Gabriel Jesus pale Arsenali, Hector Bellerin, pia Sergio Busquets, na pia tutaweka kila linalowezekana kuiangalia Ubelgiji katika kombe la dunia, lakini pia hayo yote yatakamilishwa na kumtazama kinda wa Kibrazil Endrick mwenye umri wa miaka 16. Manchester United wako tayari kumnunua Cody Gakpo mwezi Januari, kwani PSV Eindhoven iko tayari kumuuza mshambuliaji huyo wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 23 kufuatia kiwango chake kizuri kwenye kombe la dunia. Hata hivyo, United wangelazimika kulipa pauni milioni 50 kumnunua Gakpo, mara mbili ya ile PSV ilitaka msimu wa joto, hivyo huenda ikaelekeza mawazo yao kwa mshambuliaji wa AC Milan na Ureno Rafael Leao. Leo alitarajiwa kujiunga na Real Madrid msimu wa joto, lakini sasa analengwa kama shabaha ya 2024 na mabingwa wa hao wa Hispania. Wengine ni mshambuliaji wa Manchester City Erling Braut Haaland na mshambuliaji wa Palmeiras Mbrazil Endrick mwenye umri wa miaka 16. Barcelona wanamtaka Mohamed Kudus, lakini kiungo huyo wakati wa Ghana mwenye umri wa miaka 22 yuko tayari kuhamia ligi ya Premier na huenda Ajax wakaitisha takriban euro 50 milioni. Everton na Leeds wameungana na Aston Villa na Wolves katika kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa Atletico de Madrid na Brazil Matheus Cunha. Everton na Leeds wameungana na huenda wakapata saini ya mchezaji huyo. Gabriel Jesus amerejea London na atajua ukubwa wa jeraha lake kufuatia mashauriano na madaktari wa Arsenal siku ya Jumatatu, huku baadhi ya ripoti zikisema atakuwa nje kwa miezi ipatayo mitatu. Tottenham Hotspur wameungana na Aston Villa, Fulham na Inter Milan kufuatilia hali ya kiungo wa kati wa Ivory Coast Franck Kessie mwenye umri wa miaka 25 katika klabu ya Barcelona. Atletico Madrid wanatumai Joao Felix anaweza kuongeza thamani yake wakati wa kombe la dunia kabla ya kutaka kumuuza mshambuliaji wa Ureno mwenye umri wa miaka 23 mwezi Januari. Watford wako mbioni kukamilisha usajili wa kiungo wa kati wa Canada Ismael Kone mwenye umri wa miaka 20 kutoka FC Montreal kwa mkataba wa miaka 4.5. Wakati huo huo, Barcelona wanataka mbadala wa muda mrefu wa kiungo wa kati wa Hispania Sergio Busquets na wanavutiwa na Youri Tielemans na wa Leicester City ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini wanashauku kwa kiungo huyo wakati wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 25 tayari amesema atajiunga na klabu nyingine. Beki wa Hispania Hector Bellerin mwenye umri wa miaka 27 anakaribia kujiunga na Roma kwa mkopo kutoka Barcelona. Muungano wa pamoja wa Saudia na Qatar unatayarisha dau la pound bilioni 3.2 kuinunua Liverpool, kununua majogoo wa London. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media, karibu sana nyakati nyingine. Tunaendelea kuwa pamoja nawe. Asante sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na uwe na nyakati njema.